Nguvu zako za kiume hazifanyi kazi. Ha? Na Mungu
Ndio.
ananiambia niondoe roho ya mauti juu yako.
Oh yes.
Kwa sababu nakuona unapata ajali na unakoswa koswa na ajali kila panapoitwa leo.
Jesus.
Umewahi kupata ajali?
Eh.
Ajali ya nini?
Ya pikipiki.
Ndio. Mungu ananiambia, unaitwa nani?
Mudi.
Mudi.
Eh.
Mungu ananiambia niombee hiyo roho.
Amen.
Kwa sababu kuna mishale inarushwa kwako kutoka aidha ni Iringa au Morogoro. Kwenu ni wapi?
Morogoro.
Morogoro.
Eh.
Nyosheni mkono, sema tunapindua. Nyosha mkono kwake, sema tunapindua roho ya mauti.
Tunapindua roho ya mauti
Tunapindua roho ya mauti
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapindua roho ya mauti, roho ya mauti juu yake katika jina la Yesu.
Tunapindua roho ya mauti juu ya Mudi. Mudi atakufa kwa jina la Yesu Kristo, kama nabii alivyoona Mudi atakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapindua leo, tunapindua leo roho zote za mauti tunazipindua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunapindua roho ya
Pe, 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 pe.
Chakata na barakata kwa jina la Yesu Kristo.
mauti katika
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Baba mkumbuke.
Amen.
Na inapozuiliwa mauti kwake, watoto wako na mamako hawataona mauti mwisho wa mwaka huu.
Amen. Amen.
Wanaroga hawa watu.
Bye.
Fire.
Nasema hakuna atakayekufa kwenye familia yako.
Amen.
Walioruka juu, Mungu wangu awalinde.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Yes, Lord.
Inua mikono yako juu namna hii.
Amen.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utakapotamka neno tu, tamka neno juu yao, nabii wa Mungu. Amen.
Magonjwa yao.
Si kitu.
Aha.
Wana imani kwamba utakapotamka neno leo, magonjwa yao si kitu.
Oh yes.
Ina maana watatoka na afya.
Amen. Amen.
Wanaumwa nini?
Nabii wa Mungu, hapa tuna Rabia Saidi. Rabia Saidi ana tatizo la maumivu makali sehemu zake za tumbo hadi sehemu za siri.
Oh.
Na ametembea kwenye hospitalini takriban hospitali 14 na ni takriban miaka miwili na bado madaktari wanasema hana tatizo.
Hospitali ngapi?
14.
Tatizo lake ni nini?
Ana maumivu makali kwenye tumbo lake mpaka sehemu zake za siri.
Hiyo si PID tu.
Yes.
Hiyo PID tu nampa tu maji hapa anajinawisha anaondoka.
Msaidie nabii wa Mungu. Amen.
Amen.
PID hiyo.
Amen.
Yes.
Na unajua ugonjwa wa PID inawala wanawake ndani kwa ndani.
Oh yes.
Yes.
Na wanawake wengi hawaijui. Mama, Mungu akuponye.
Amen.
Mungu akuponye. In the great and the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninaondoa haya maumivu yasiwepo juu yako tena. By the name of Jesus.
Amen. Amen.
By the name of Jesus. By the name of Jesus. Over. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
You will never be tormented again.
Amen.
Amen.
You will never be tormented again.
Amen.
Hayo maumivu, matatizo ya PID nimeyamaliza.
Amen.
Amen.
Hayatakuwepo tena.
Amen.
Amen. Nabii wa Mungu, mama uliachilia uponyaji kwake aliyekuwa na maumivu kwenye tumbo na sehemu zake za siri.
Ndio.
Anasema muda huu tumbo lake limeachia maumivu, ila chini ndio kunaishiishia kunavuta.
Kuna vuta
Kuna vuta.
Ndio.
huku chini.
Yes.
Ndio.
Kuna vuta.
Kuna vuta.
Kunavuta.
Si ndio PID inaondoka? Lazima ivute.
Yes.
Ndio.
Inaondoka.
Anasema anakushukuru umemrudishia mume wake nguvu za kiume Mudi.
Yule ndiye muombea ni mume wake.
Ndio.
Njoo hapa.
Ana neno la kusema nabii.
Yes.
Huyu mama ana neno la kusema.
Mama, huyu ni mume wako.
Ndiyo mume wangu kabisa, haki ya Mungu.
Kabisa. Sema haki ya Mungu. Wewe huyu ni mke wako.
Eh, mke wangu.
Hebu mkumbatie, mwambie I love you baby.
I love you.
Mwambie I love you baby.
I love you baby.
Kumbatie, mbusu, mwambie I love you baby.
I love you baby.
Sio hivyo. Unamkumbatia dereva bodaboda mwenzako, mkumbatie. We mama, huyu ni mume wako wangapi?
Mume wangu wa pili.
Ni wa pili eh?
Ndiyo.
Wa kwanza uliachana naye
Wa kwanza niliachana naye nikaoana na huyu. Baada ya kuachana na huyu ndio akanikuta mikasa. Kama kwanza nilipigwa mkono wa kushoto.
ukaparalyze.
Yani niliposhika tu ndoa na huyu bwana ndio sina raha naye mpaka leo hatuhusiani wala nini.
Hamna raha naye vipi? Ndio hizo nguvu za kiume nimerudisha.
Yani kitendo kile alichokifanya.
Ndio hiyo unamaanisha?
Eh.
Yaani amwasiliani kwamba am nini?
Hatufanyi kitu chochote kutokana na mimi maumivu makali usiku nikilala, yani hali inakuwa mbaya sana.
Chochote.
Sasa wewe ndio ujue mimi ni nabii.
Amen.
Watu wasiowasiliana leo watawasiliana.
Amen. Watawasiliana.
Mama, umeona naye miaka mingapi?
Mpaka sasa nimetimiza miaka 2.
Sasa miaka miwili hawana mawasiliano.
Yes.
Yes.
Kuna ndoa hapo?
Hapana.
Hakuna ndoa.
Rudisha ndoa nabii.
Rudisha ndoa, man of God.
Watu wanateseka na mahaba.
Unaitwa nani?
Rabia Saidi.
Rabia.
Ndio.
Hakuna ndoa hapo.
Hamna.
We, miaka Au hiyo ngoma imerudi.
Imerudi.
Amen.
Hiyo ngoma imerudi.
Imerudi.
Leo maumivu yameondoka na hii ngoma jogoo la shamba limewika.
Yes. Amen.
Hawa watu hawataki, hawa watu hawataki.
Amen.
Amen.
Hawa watu hawataki.
Fire.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Hiyo ngoma imerudi mwanangu.
Imerudi.
Imerudi tayari.
Amen.
Na leo nani amesema anaitwa?
Rabia Saidi.
Mohamed.
Saidi.
Una mtoto na huyu?
Hapana, nilipata mimba baada ya kuoana, tulipata mimba, mimba ikawa bahati mbaya, nikashika tena mwezi mmoja napo ikaharibika.
Hamna.
Wewe hauna watoto kabisa.
Mimi nao ila huyo hana.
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 Atakuwa nayo vipi wakati nani hakuna mawasiliano? Jamani, asiyekuwa na mawasiliano anaweza kazaa.
Amen.
Hawezi.
Ila hebu nyosheni mikono tuwaombee wanaume wa Tanzania.
Amen.
Amen.
Neema imetokea kwenu.
Amen.
Asante.
Ukombozi umetokea katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
Ili jogoo la shamba limeanza kupumua.
Yes. Amen.
Jose yuko wapi?
Jose.
Nenda naye mwanangu, nenda naye kule, nenda kule kakague.
Dios.
Amen.
Nenda tu kakague.
Yes.
Amen.
Anakagua kitu kinakuja.
Jose ana confirm.
Aha.
Ulikuwa umemtuma Jose kwamba akakague kama Mudi anaweza akajitetea.
Aha.
Tatizo lilikuwa ni nguvu za kiume kwa miaka miwili.
Aha.
Sasa kuna taarifa ambayo Mudi anatupa, ana confirm.
Mudi, kuna taarifa gani?
Moto umerudi.
Moto umerudi.
Ngoja. Ngoja.
Nabii, moto umerudi.
Ngoja. Moto umerudi.
Moto umerudi.
Kitu kina sense. Kienda hivi naenda.
Inaenda.
Hivi. Ngoja tumwite mama aje akague. Mama njoo. Mama yule yuko wapi? Njoo bwana.
Amen.
Si ulisema kuna mawasiliano?
Amen.
Aje hapa tukagulie mawasiliano.
Mawasiliano yanakuja.
Weka hiyo ngoma, weka hiyo ngoma.
Amen.
Kagua. Sasa ukague mama na wewe. Kagua.
Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza hey. Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza hey. Mpango wa Mungu jogoo ni jogoo, lazima liwike mjini au kijijini.
Asante. Hebu mkumbatie mume wako. Muulize, baby, imerudi kweli?
Baby imerudi kweli?
Imerudi.
Ha?
Imerudi.
Imerudi. Haya, unamwahidi nini leo? Unamwahidi nini? Ha? Unamwahidi nini?
Leo tutalala.
Mnalala. Wewe mnalala vipi? Kila siku mnalala au?
Anamwahidi moto.
Mwekee mic, unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Ha? Leo mnalala? Ha? Haya, Mungu amewatendea mema.
Amen.
Leo Mungu amefungua hii ndoa.
Amen.
Ikawe na furaha na ibarikiwe mara saba.
Amen.
Na watakapokutana mtoto apatikane.
Amen.
Nataka mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Na wewe?
Wa kiume.
Haya, imekuwa.
Amen.